Mwenyekiti wa kamati, fanya jukumu lako kwa haraka, dakika 1.5, na baada ya hapo tutarudi kwa nafasi zetu. Wakati huo watu wangu wa ndafu tutajiandaa, watu wangu wa keki ile ya ndafu zile kutoka kule Uchagani tutajiandaa. Mwenyekiti wa kamati, karibu kwa ajili ya kupokea zawadi, lakini pia ukitambulisha kamati yako itakuwa jambo jema sana. Tumalize moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wapendwa wageni wetu, mabibi na mabwana, iliyoko mbele yenu ni kamati ya maandalizi ya shughuli ya dada yetu Mary. Hawa ni kwa uchache, na tungemwomba baba mshauri wa kamati yetu angesogea mbele, ingependeza. Wakati anakuja, tunaomba tumpe makofi mengi sana. Wageni waalikwa, kazi hii au wazo la kufanya shughuli ilitoka kwa baba mlezi, alituita tukawa tunakula chakula cha jioni na kahawa, akasema jamani, kuna shughuli ya binti yangu ambayo ni binti yenu, basi mnaonaje tuwe na shughuli fupi ya kumwaga? Na sisi tukalipokea kwa mikono miwili, na walioko mbele yenu ni baadhi tu walioweza kushiriki na kuratibu, na hatimaye leo tunaenda kukamilisha zoezi hili. Kwa hiyo naomba nimtambulishe baba mlezi na mshauri wa kamati yetu. Sambamba na mimi ambaye ni mwenyekiti naye katibu wangu, naomba punge mkono. Makamu mwenyekiti yuko kwa majukumu mengine, lakini mtu aliyetutunzia pesa zetu naomba asogee mbele. Mweka hazina wetu ni mweka hazina, amefanya kazi kwa uaminifu na chenchi imebaki.
Mwenyekiti, naomba utambulishe kwa makundi tu haraka haraka ili tumalize. Asante.
Basi naomba kamati ya chakula wanyoshe mikono juu.
Makofi kwa kamati ya chakula.
Kamati ya mapambo, ukumbi na burudani, kamati ya ulinzi, mapokezi. Basi toshe kusema kwamba kamati hii ilikuwa inafanya kazi kwa kushirikiana, ndio maana tulifanya kazi usiku na mchana. Lakini naomba nimtambulishe mmoja ambaye yuko kwenye majukumu ya upigaji picha. Nyosha mkono basi. Masuala yote ambayo mnayaona hapa yako live, kwa hiyo endeleeni kuyafuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kamati ya chakula inaniambia na vinywaji kwamba jamani, ile ilikuwa ni awamu ya kwanza au paper 1. Tuna paper 2 inakuja, kwa msije mkaondoka. Kwa hiyo mambo bado mazuri, bado kuna matunda, bado kuna fueli na vinywaji pale. Yaani container la kwanza ndo tumelifungua. Kwa tukiondoka hapa tunaelekea kazini, wale ambako kazini hatuna sababu, sio tumependeza, tuko vizuri. Na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tutakuhakikishia tukitoka hapa tunaelekea kazini.
Makofi kwa mwenyekiti.
Basi MC, tunashukuru sana, tutakuja kwa awamu nyingine kwa hatua nyingine zaidi. Asante sana.
Asante basi Mary, naomba uwakabidhi kamati zawadi hiyo.